Au season ya wakati wa Mungu. To be honest, mimi sikuwahi kujua kama kuna ibada hii ya wakati wa Mungu, ila Wakati wa Mungu season 3 niliona tu kwenye social media akiwa ameposti Rehema.
Okay. Wow.
Nilivyoona tu ile post, nilijikuta nasikia ndani kuwajibika katika hilo.
Okay.
Nikaichukua ile post mimi nikapanda nayo tu, nikaanza kutangaza kwamba watu wanatakiwa waamke kuhudhuria hii ibada bila kujua yani huwa inakuwaje, lakini nilijua kwamba hii ni fursa ya kupokea rehema na neema ya Mungu.
Inakuwaje?
Rehema baadaye akanipigia akaniambia, dadangu, nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu hii na umeniwahi. Nikamwambia ah, mimi sijui. Akaniambia basi naomba tushirikiane na nini. Nikamwambia yani wala hata usingeniambia mimi ningekuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wakati huu wa Mungu season hii ya tatu imenikuta nikiwa katika nafasi yangu na utayari wa mimi kuweza kuhudhuria na kuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea nguvu mpya na niseme kupokea new season ya maisha yangu.
Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen. Na wewe pia.
Asante kwa wakati wako na nategemea utabarikiwa sana kwenye ibada hii.
Of course.
Asante sana kwa wakati wako.
Mungu anaenda kufanya mambo ya makubwa sana. Ninaamini kila mtu atakayeingia hapo hatatoka kama alivyo.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati wako. Yeah, asante sana.
Moment au season ya wakati wa Mungu. To be honest, mimi sikuwahi kujua kama kuna ibada hii ya wakati wa Mungu, ila Wakati wa Mungu season 3 niliona tu kwenye social media akiwa ameposti Rehema.
Okay. Wow.
Nilivyoona tu ile post, nilijikuta nasikia ndani kuwajibika katika hilo.
Okay.
Nikaichukua ile post mimi nikapanda nayo tu, nikaanza kutangaza kwamba watu wanatakiwa waamke kuhudhuria hii ibada bila kujua yani huwa inakuwaje, lakini nilijua kwamba hii ni fursa ya kupokea rehema na neema ya Mungu.
Inakuwaje?
Rehema baadaye akanipigia akaniambia, dadangu, nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu hii na umeniwahi. Nikamwambia ah, mimi sijui. Akaniambia basi naomba tushirikiane na nini. Nikamwambia yani wala hata usingeniambia mimi ningekuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wakati huu wa Mungu season hii ya tatu imenikuta nikiwa katika nafasi yangu na utayari wa mimi kuweza kuhudhuria na kuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea nguvu mpya na niseme kupokea new season ya maisha yangu.
Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen. Na wewe pia.
Asante kwa wakati wako na nategemea utabarikiwa sana kwenye ibada hii.
Of course.
Asante sana kwa wakati wako.
Mungu anaenda kufanya mambo ya makubwa sana. Ninaamini kila mtu atakayeingia hapo hatatoka kama alivyo.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati wako. Yeah, asante sana.
Moment au season ya wakati wa Mungu. To be honest, mimi sikuwahi kujua kama kuna ibada hii ya wakati wa Mungu, ila Wakati wa Mungu season 3 niliona tu kwenye social media akiwa ameposti Rehema.
Okay. Wow.
Nilivyoona tu ile post, nilijikuta nasikia ndani kuwajibika katika hilo.
Okay.
Nikaichukua ile post mimi nikapanda nayo tu, nikaanza kutangaza kwamba watu wanatakiwa waamke kuhudhuria hii ibada bila kujua yani huwa inakuwaje, lakini nilijua kwamba hii ni fursa ya kupokea rehema na neema ya Mungu.
Okay. Inakuwaje?
Rehema baadaye akanipigia akaniambia, dadangu, nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu hii na umeniwahi. Nikamwambia ah, mimi sijui. Akaniambia basi naomba tushirikiane na nini. Nikamwambia yani wala hata usingeniambia mimi ningekuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wakati huu wa Mungu season hii ya tatu imenikuta nikiwa katika nafasi yangu na utayari wa mimi kuweza kuhudhuria na kuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea nguvu mpya na niseme kupokea new season ya maisha yangu.
Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen. Na wewe pia.
Asante kwa wakati wako na nategemea utabarikiwa sana kwenye ibada hii.
Of course.
Asante sana kwa wakati wako.
Mungu anaenda kufanya mambo ya makubwa sana. Ninaamini kila mtu atakayeingia hapo hatatoka kama alivyo.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati wako. Yeah, asante sana.
Moment au season ya wakati wa Mungu. To be honest, mimi sikuwahi kujua kama kuna ibada hii ya wakati wa Mungu, ila Wakati wa Mungu season 3 niliona tu kwenye social media Akiwa ameposti Rehema, nilivyoona tu ile post nilijikuta nasikia ndani kuwajibika katika hilo.
Okay. Wow. Okay.
Nikaichukua ile post mimi nikapanda nayo tu, nikaanza kutangaza kwamba watu wanatakiwa waamke kuhudhuria hii ibada bila kujua yani huwa inakuwaje, lakini nilijua kwamba hii ni fursa ya kupokea rehema na neema ya Mungu.
Okay. Inakuwaje?
Rehema baadaye akanipigia akaniambia, dadangu, nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu hii na umeniwahi. Nikamwambia ah, mimi sijui. Akaniambia basi naomba tushirikiane na nini. Nikamwambia yani wala hata usingeniambia mimi ningekuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wakati huu wa Mungu, season hii ya tatu imenikuta nikiwa katika nafasi yangu na utayari wa mimi kuweza kuhudhuria na kuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea nguvu mpya na niseme kupokea new season ya maisha yangu.
Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen. Na wewe pia.
Asante kwa wakati wako na nategemea utabarikiwa sana kwenye ibada hii.
Of course.
Asante sana kwa wakati wako.
Mungu anaenda kufanya mambo ya makubwa sana. Ninaamini kila mtu atakayeingia hapo hatatoka kama alivyo.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati wako. Yeah, asante sana.
Moment au season ya wakati wa Mungu. To be honest, mimi sikuwahi kujua kama kuna ibada hii ya wakati wa Mungu.
Okay. Wow.
Ila wakati wa Mungu season 3 niliona tu kwenye social media akiwa ameposti Rehema. Nilivyoona tu ile post nilijikuta nasikia ndani kuwajibika katika hilo.
Okay.
Nikaichukua ile post mimi nikapanda nayo tu, nikaanza kutangaza kwamba watu wanatakiwa waamke kuhudhuria hii ibada bila kujua yani huwa inakuwaje, lakini nilijua kwamba hii ni fursa ya kupokea rehema na neema ya Mungu.
Okay. Inakuwaje?
Rehema baadaye akanipigia akaniambia, dadangu, nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu hii na umeniwahi. Nikamwambia ah, mimi sijui. Akaniambia basi naomba tushirikiane na nini. Nikamwambia yani wala hata usingeniambia mimi ningekuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wakati huu wa Mungu, season hii ya tatu imenikuta nikiwa katika nafasi yangu na utayari wa mimi kuweza kuhudhuria na kuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea nguvu mpya na niseme kupokea new season ya maisha yangu.
Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen. Na wewe pia.
Asante kwa wakati wako na nategemea utabarikiwa sana kwenye ibada hii.
Of course.
Asante sana kwa wakati wako.
Mungu anaenda kufanya mambo ya makubwa sana. Ninaamini kila mtu atakayeingia hapo hatatoka kama alivyo.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati wako. Yeah, asante sana.
Moment au season ya wakati wa Mungu. To be honest, mimi sikuwahi kujua kama kuna ibada hii ya wakati wa Mungu.
Okay. Wow.
Ila wakati wa Mungu season 3 niliona tu kwenye social media akiwa ameposti Rehema. Nilivyoona tu ile post nilijikuta nasikia ndani kuwajibika katika hilo.
Okay.
Nikaichukua ile post mimi nikapanda nayo tu, nikaanza kutangaza kwamba watu wanatakiwa waamke kuhudhuria hii ibada bila kujua yani huwa inakuwaje, lakini nilijua kwamba hii ni fursa ya kupokea rehema na neema ya Mungu.
Okay. Inakuwaje?
Rehema baadaye akanipigia akaniambia, dadangu, nilikuwa nataka kukushirikisha kuhusu hii na umeniwahi. Nikamwambia ah, mimi sijui. Akaniambia basi naomba tushirikiane na nini. Nikamwambia yani wala hata usingeniambia mimi ningekuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wakati huu wa Mungu, season hii ya tatu imenikuta nikiwa katika nafasi yangu na utayari wa mimi kuweza kuhudhuria na kuwa mmoja kati ya wale ambao watapokea nguvu mpya na niseme kupokea new season ya maisha yangu.
Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen. Na wewe pia.
Asante kwa wakati wako na nategemea utabarikiwa sana kwenye ibada hii.
Of course.
Asante sana kwa wakati wako.
Mungu anaenda kufanya mambo ya makubwa sana. Ninaamini kila mtu atakayeingia hapo hatatoka kama alivyo.
Amen.
Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati wako. Yeah, asante sana.